Najua mara nyingi nimeona, nafikiri waandishi wengi sana walikuwa wanapata nafasi ya kufika hapa nyumbani na kufanya na interview na akielezea historia yake ya namna ambavyo alikuwa anashiriki kwenye michezo, especially mpira wa miguu. Ni mchezaji mkubwa kwenye miaka ya 60 huko, alicheza kwenye level ya juu sana, na mara zote alikuwa anasema yeye alikuwa anajua zaidi kuliko hata huyo Mbwana ambaye watu wengi mnamfahamu. Sema tu kwa sababu wakati huo teknolojia hakuna, tukufanikiwa kuona, lakini yeye alikuwa anajinasibu kama ni striker na jina lake maarufu ni Pele. Sijui kama watu wengi wanalijua, yeye alikuwa anapenda kujiita Pele, Pele Rio, Pele Rado ndio jina lake maarufu ambayo alikuwa anapenda kujiita. Kwa hiyo ni mwanamichezo, ukiachilia tu kwamba ni baba wa mchezaji mkubwa wa Tanzania, lakini yeye pia kwenye kipindi chake, utotoni kwake, kwenye maisha yake alikuwa ni mwanamichezo mahiri kabisa.
Kama wanamichezo, msiba huu ama kuondoka kwa Mzee Samatta ni pigo kiasi gani tumepata?
Ni pigo kwa sababu akiondoka binadamu yoyote, haijalishi anashiriki kwenye eneo gani, as long as ni mwanadamu, ana haki ya kuishi, ana familia, ana ndugu wanaomtegemea. Kwa hiyo ikitokea mauti akamkuta, huwa ni masikitiko makubwa. Kwa hiyo naamini kifo chake kinawagusa watu wengi, familia yake, ndugu, jamaa na marafiki, majirani na wadau wa michezo kwa ujumla, kwa sababu alikuwa ni mzee mwema kabisa ambaye alikuwa ana mambo mengi sana. Kwa sisi ambao tulibahatika kuishi naye kwa muda mrefu, vitu vingi sana ametu shape, ushauri mwingi sana ametupatia. Kwa hiyo kwa aina ya wazee wa aina yake, ni aina ya wazee ambao kwenye jamii inayotuzunguka wanatakiwa wawepo, kwa sababu wameona mengi, wanajua mambo mengi, na kwa vijana wanaochipukia na sisi kwenye enzi zetu tunakuwa,